Asalamu alaikum ndugu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Jina langu naitwa Asnati Lusinde, tupo na Helena Steven. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Leo tuna mada ya kuelekezana baadhi ya vitu. Kwa mfano, unajua huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa vitu vingi ambavyo tunaviongelea Helena vinahusu mwezi wa Ramadhani. Tunaelekezana baadhi ya vitu ambavyo mtu unakuwa unaenda kidogo njia ambayo sio sahihi. Kuna baadhi ya watu wanafanya vitu ambavyo sio ustaarabu. Sasa hivi kila mtu amekuwa mwema. Amekuwa mwema kuanzia kwenye mavazi, ongea yake, hata kama wamebaki kule kule sio wengi kwa sasa hivi. Lakini kwa asilimia kubwa sasa hivi kila mtu kabadilika kutokana na mwezi wenyewe jinsi ulivyo. Watu sasa hivi wanafunga Ramadhani, kuna baadhi ya vitu watu wameacha, hawafanyi. Lakini tusifanye hivi tukiwa tu kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, natakiwa tufanye hata tukimaliza. Yaani kwamba hivi vitu tuendelee kuvifanya hata tukimaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unakuta mtu amekaa kibarazani kuanzia asubuhi anamsema mwenzake bila sababu ya msingi. Anamuongelea kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini sasa hivi watu wengi wamepunguza. Kama kuna baadhi hawajaacha wamepunguza. Unakuta saumu ishakuwa kali, jua linawaka, una hamu. Unakuta mtu kila mtu kalala staili yake. Watu washachoka. Kwa hiyo hii desturi tuendelee nayo mpaka tutakapomaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tusifanye tu tukiwa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini tukimaliza tu sisi tunaendelea na maisha yetu yale yale yalokuwepo.
Kweli kabisa. Maana sasa hivi kila mtu nakwambia majuba majuba, umeona maushungi, nikabu nyingi mpaka basi.
Nikabu nyingi, ushungi ndo sisemi.
Ushungi ndio usiseme. Kwa hiyo hivi vitu viendelee hivi hivi mpaka Ramadhani itapokuja kuisha hivi hivi. Kuna baadhi ya watu dasnati hapo hawezi kidogo mpaka bila kutukana. Kuna mtu anaongea kidogo mpaka lazima atukane. Ila sasa hivi ile tabia kaacha. Si ndio useme kaacha, si ndio kapunguza, sababu mwezi tu asubuhi ukiisha aendelee vile vile tabia zake. Hiyo hatujui. Ila kama ndo umepunguza basi acheni kabisa.
Kwa sababu haiwezekani mwezi huo unawezaje? Mwezi huu unawezaje? Unaweza kama umeweza mwezi huu kuweza kutokufanya hivyo vitu ambavyo unaona kabisa kwamba sio, yani kwanza sio ustaarabu. Kwa nini miezi mingine ushindwe kufanya? Na maana kuna muda mwingine tunafanya makusudi. Mbona sasa hivi unaweza kuvaa juba? Mbona sasa hivi unaweza kuvaa ushungi? Mbona sasa hivi mtandio unajitanda? Hii miezi mingine inashindikana nini? Wewe huvai juba mpaka msibani. Ukimwona mtu kavaa mtandio anaenda kwenye msiba.
Kweli.
Ukimwona mtu kavaa ushungi anaenda kwenye 40. Akirudi tu kaeka pembeni na humuoni tena. Yaani mtu mpaka mtu akimwona mtu kavaa juba mtu anashtuka, mtu akivaa mtandio anashtuka. Jamani umevaa mtandio leo, mtu anakushtuka. Sasa hivi watu kuswali wanaswali. Ikisha Ramadhani tu miswala tunaichukua tunatandika nje tunakalia.
Kweli.
Sasa hivi kila mmoja mswala wake anauweka vizuri sasa hivi. Anauandaa vizuri, anaukunja, anaswali, anafanyaje, lakini tukishamaliza hapa tu sisi mchezo umeisha. Hivi unataka kuniambia kumbe wewe unaweza, kwa nini ufanyi siku zote?
Na sasa hivi kuna baadhi ya watu kama huu mwezi wa Ramadhani huu utakuta wanatoa misaada, sadaka kwa wingi, ushaelewa? Waendelee hivi hivi mpaka miezi ya kawaida.
Sasa hivi mtu anafutulisha, anafanyaje? Sisi hatukatai, lakini misaada hii mlikuwa mnaifanya. Jua kuna watoto yatima, wapo wanahitaji misaada siku zote.
Kweli.
Hawa watoto wapo tu. Lakini kwa sasa hivi ndio sasa watu wanakuwa wanatoa na nini na nini kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jamani, watoto wanataka kula siku zote. Wanahitaji kuangaliwa siku zote.
Leo mimi na yeye tunaishi, lakini kesho na kesho kutwa na sisi tutakufa, watoto wetu watakuwa yatima hivyo hivyo.
Kweli.
Hakuna mtu ambaye anajua kwamba yeye ataishi miaka mingapi au atawalea wanae mpaka akifika umri gani. Kwa hao ndio tunaoita yatima. Kuna siku watoto wetu pia atakuwa yatima. Watakuwa yatima. Hatuelewi, hiyo ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo tusiache vitu ambavyo vinakuwa tunaona kabisa kwamba hiki si ustaarabu. Kwa hiyo tuendelee.
Kweli kabisa.
Kama hivyo kwa mwezi wa Ramadhani, yani sasa hivi mji umetulia.
Kwanza tu nikuchekeshe. Uko mtaani kwetu huko. Sasa hivi wavulana wote wana vipara.
Wamenyoa.
Uko mtaani kwetu wavulana wote wamenyoa vipara. Sasa wanaonaje ikiendelea hii hali? Mpaka siku za kawaida wangekuwa hivi hivi. Sasa hivi hamna visali, visali na sasa tunavitafuta huko mtaani. Uko mtaani sasa hivi kila mtu shehe.
Kila mtu shehe maalim.
Kila mtu shehe unakuambiwa.
Nasikia maalim, maalim habari yako.
Ehe, umeona? Wamenyoa upara kabisa, hataki mambo mengi. Waliosokota sasa hivi unawatafuta, yaani adimu. Yaani sawa sawa waliosokota, sawa sawa kama sasa hivi uitafute 500 ile ya karatasi. Shaelewa ndo sasa hivi. Yaani uwakuti.
Kila mtu kwanza sasa hivi hata bodaboda zikipita utasikia nyimbo zinaimba za mawaidha, kaswida nini.
Hi? Kaswida.
Yaani hali imekuwa shwari kabisa jamani.
Yaani hali nakwambia imebadilika sasa hivi watu wastaarabu.
Hebu tuendelee na huu ustaarabu sasa. Tusiache, yani tusiwe si wastaarabu, tuwe wastaarabu hivi hivi. Yaani hali imekuwa nzuri. Sasa hivi hata ukikutana na mtu mwizi mwizi hauogopi sana.
Kweli. Dasnati sio uongo. Yaani sasa hivi unachezea simu yako afu anakuambiaje?
Hautetemeki sana.
Kushana nako akwambia sisi twende tu. Subiri mwezi uishe tutatafutana.
Yaani sasa hivi unaweza kupita kichochoroni na simu na ukatoboa. Ukakipita kile kichochoro vizuri na simu yako umeishikilia.
Hapo sasa umeona sasa hivi umwezi ukapewa amani kwanza. Yaani ule mwizi ule ambao unajua kuna mtu darasani kutana na kichochoroni kasokota nywele kasimwagia kwa hapo anasema ehe simu yangu hapa sina. Sasa hivi watoto wamenyoa vipara.
Hata ukutana mtu muogopi wala umuhofii.
Ehe, yaani umuogopi hata yeye mwizi unamwona kama msalia mwema.
Jamani, mimi kweli mimi napenda hii hali.
Umeona? Ehe, yaani nzuri.
Hii hali ni nzuri.
Na ndio maana tunaomba iendelee hivi hivi.
Iendelee. Yani kwamba iwe endelevu.
Ehe.
Hii amani ambayo ipo jamani kwenye huu mji sasa hivi, Tanzania nzima hii, basi iendelee hivyo hivyo.
Na chengine Dasnati ya sasa hivi hata wanawake utakuta unaenda sema sasa hivi usumbuli sumbuliwi.
Sasa hivi kwanza watu wakuombi ombi namba sasa hivi.
Ehe. Kwanza sasa hivi ukishana mambo anajificha sura hivi pembeni. Umeona?
Yaani inafika kipindi ukitembea hapa na pale unakuta umeombwa namba na watu hata 40.
Yaani sasa hivi hata unapita kabisa njia una amani wewe.
Usikii mtu akwambia sijui naomba namba, sijui nini.
Ehe.
Yaani sasa hivi kumetulia.
Yaani sasa hivi kumetulia usikii mtu. Usikii.
Salamu alaykum, alaykum salam, shughuli inaendelea.
Milio milio kale ehe hivyo usikii. Unapita sehemu kabisa ukutana na kaka ambaye amekaa unajua kabisa kibonzo wa kawaida pale ungepita usingetoboa.
Au utobolee wapi wewe?
Ehe. Ila sasa hivi unapita huyu tu ndio kwanza salamu alaykum dada. Unaelewa eh?
Kwenye daladala ukikaa tu kwenye siti usiombe ukakaa na jinsia sio yako.
Eh.
Ukifika salama hujaombwa namba, wewe mshukuru Mungu.
Eh.
Ufiki. Hakuachi salama, ameka siti moja.
Eh.
Hey, hakuachi salama. Yaani wewe kaa ukijua kabisa kama sio mwanzo wa safari, katikati kwenye safari au mwisho wa safari, wewe lazima. Lazima tu uombwe namba. Lakini sasa hivi tuna amani. Unatembea kwenye gari yaka au ombwi namba na mtu au sumbuli barabarani.
Yaani
Sasa hivi yani watu wametulia.
yaani sasa hivi watu wametulia. Unajua Dasnati kuna watu wengine wanakela. Unajua wanakela.
Sana.
Yaani unakuta unapita sehemu na kwa mpaka unajuta. Mtu anaanza kukuita mpaka na kukimbilia. Yaani utafikiri
Amekukopesha kitu.
au utafikiri labda sio anamtafuta ndugu yake gani hivi anapokimbilia.
Kuna muda jamani tunatoaga namba, sio kwamba tunakuwa tunapenda, muda mwingine tunatoa namba kwa hofu. Yaani unakuwa ujielewi, unajikuta umetoa.
Kweli yaani muda mwingine usumbufu ila sasa hivi yani amani.
Kwa hiyo jamani tunachokiomba hii amani iendelee hata mwezi ukiisha. Hivi vitu vinavyoendelea yani viendelee, mimi nahisi hata maisha kidogo yatakaa sawa.
Alafu sasa chengine umwezi sasa kupona amani. Wewe ni kwanza mimi nanenepa. Umwezi Dasnati hata na ukudai akudai.
Akusumbui sana. Yani hata dai yake inakuwa kidogo ya funga funga fulani hivi.
Yaani sasa hivi hata anakudai.
Akudai anakuachaacha kwanza. Umeona?
Jamani, tuendelee hivi hivi. Kiukweli kabisa sasa hivi watu tuna amani. Waislamu tufunge, Waislamu tufunge ili tupate afya njema. Tufunge, tusilete visingizio vyovyote. Sasa hivi tuko vizuri, tuna amani. Huu upendo ambao tunao kwa sasa tuuendeleze. Watu ambao sasa hivi wanawapa watu yatima wanawafutulisha, sawa, haina shida, wafutulisheni. Hata ikifika pia sikukuu ya Idi, kama una kipato Mungu amekujalia, pia wanunulie hata mavazi wapate pia kuvaa. Umekosa bei kubwa, hata bei ndogo unawanunulia pia, wanakuwa wanafurahi. Tuendelee na maisha ya hivi, yani kwamba tu tunakumbukana, tusifanye tu tukiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, tukishaumaliza huu mwezi tunabwaga manyanga au tunahema. Ehe, juba unalichania undakulidekia. Mitandio yako yote unaichukua ndakuitia kabatini, unasubiria tena mwakani mwezi kama huu. Sasa mawili. Ufike usipofika.
Ndo hapo.
Kwa jamani tuwe wastaarabu.
Yaani kusema kweli Dasnati, kama unavyosema, miezi yote ni mizuri na miezi yote kama umeamua kutenda mema basi tenda. Umeona? Ehe, miezi yote wewe fanya wema hivyo. Kama unaendelea kama sasa hivi watu wanatoa sadaka huko msikitini, umeona? Ehe, waenda kutoa michango kwenye vituo vya watoto yatima, umeona? Waendelee hivyo hivyo mpaka mwezi ukiisha, wote tuendelee hivyo hivyo.
Na kitu kingine, kuna baadhi ya watu usifanye kitu mradi fulani ya kuone au watu waone.
Kweli.
Toa kitu kwa moyo mmoja. Umeamua kuwasaidia watu yatima, wasaidie kweli kwa moyo mmoja. Yaani tusisaidiane kwa sababu tu. Ehe, usisaidie kwa sababu ya mwezi mtukufu watu watachukua na nini nini, wataposti na nini, na kwa pia sio tabia nzuri. Tufanye kitu kwa moyo mmoja. Kwa hiyo jamani, kiukweli kabisa hii tabia tuendelee nayo. Mimi kwanza mimi naipenda.
Hata mimi pia.
Naipenda, napenda mazingira, napenda hali ya hewa, napenda kila kitu. Ikiwezekana Mwenyezi Mungu angekuwa amefanya kaka miezi miwili hivi. Angefanya kama miezi miwili.
Wewe miwili, mimi naongeza mmoja, mitatu kabisa.
Tungeendelea na kaamani ya kaka, ambapo sasa hivi huwezi kukuta kwa kuta watu wanacheza ovyo.
Kweli.
Sasa hivi huwezi kupita kwa kuta watu wameweka Kigoma eti wanacheza uchi, wanacheza watupu, hakuna.
Kwanza sasa hivi hamna mashughuli, sheelewa. Maana kuna watu Dasnati unakuta mtu mmoja kwa mwezi tu mmoja anakata vijora karibia hata vitano. Ila mwezi wa Ramadhani kapumua. Yaani mwingine aje anaomba kwa sababu Ramadhani hata isiishe, kapumua na mashughuli. Umeona?
Anaomba Ramadhani isiishe, na kikubwa kuliko vyote tufunge. Tufunge, tufanye ibada, tuache jamani usengenyaji, tuache kutetana ovyo, tupunguze kutetana tetana, kusemana semana muda wote, inakuwa sio nzuri kiukweli. Ehe.
Tena kuna wengine Dasnati unakuta mtu anamsema mwenzake, yeye hajafunga, mwenzie kafunga, anakuta afanyaje?
Sasa
Anamsema yule mtu afunzaye kashafunga. Umeona? Kusema kweli vile vijimambo vinakuwa sio vijimambo vizuri baadhi ya watu. Mwacheni jamani yule mtu mwenzako kafunga na somo yake. Tena unakuta mtu Dasnati, wewe umefunga zako, anakusema yule mtu mpaka wewe unasikia.
Ukimjibu naambia si umefunga wewe.
Ukimjibu mradi akwambie fungulia tu unywe maji. Shaelewa? Ehe. Kwa hiyo baadhi ya watu jamani, kuna baadhi ya watu wengine hivi mambo sasa hivi vimepoa, vimetulia. Viendelee hivi hivi jamani, kuna baadhi ya watu wanapenda sana kuishi kwa sema wenzao. Ama sasa hivi mmeacha hizo tabia hadi miezi ya kawaida, mwache hivi hivi.
Elena, kabla hatujafunga kipindi, la mwisho la kuambia wapenzi watazamaji.
La mwisho mimi sina hata ushauri sana. Ushauri wangu mimi napenda kuwapa ndo huo, uendelee hivi hivi, amani kama iendelee hivi hivi hivyo.
Mimi cha kuambia tu, mimi nina uhakika kama mtu mwezi huu anaweza kuacha kila kitu, basi na uhakika miezi yote anaweza kuacha. Wewe umewezaje? Huu ndani ya mwezi mmoja unawezaje kuacha hivi vitu ambavyo unaona kabisa hivi si ustaarabu kuvifanya? Kwa nini unaweza kuviacha afu ukishamaliza unaendelea kufanya? Na sisi tunafanya makusudi. Tunaishi Kwa makusudi. Kwa hiyo jamani, tabia sio nzuri na wala si ustaarabu. Vitu ambavyo unaona si ustaarabu kuvifanya, basi tuachane navyo. Ehe, tuendelee na maisha. Jamani, tunafunga kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Naitwa Asnati Lusinde, tulikuwa na Helena Steven. Panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akipenda, mpaka kesho. Ramadhani karimu.